Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Uncle Shamte bado leo naona yeye ameamka na mke wake bwana. Mama Dangote.
Ah, Bi Sandra
Kwanza leo naona Uncle Shamte leo amelala vizuri.
ana furaha.
Ameamka ameanza kwanza kuposti mtoto wake na kusema "I love you my daughter."
Okay.
Nadhani tumekuletea taarifa. Lakini vile vile bado ameendelea hapa kumposti yeye akiwa yeye pamoja na Mama Dangote na kuandika jumbe fulani hivi za kuwakera upande wa pili.
Watu ambao wanawachukia, watu ambao mnaona mnapenda kuingilia maisha ya watu.
Lakini kumbe kwa hali hii sasa unaweza kabisa ukaona kwamba yule mzazi mwenzake na Uncle Shamte.
Okay.
Mzazi mwenzake na Uncle Shamte kumbe tu hata aache atakuwa ana panic kwa sababu anavyoonekana mume wake amezama ndakindaki kabisa huku kwa Mama Dangote.
Unajua
Manake hata kama anapokuwa anarushiana maneno na Mama Dangote, Uncle Shamte yeye yani haimuhusu kabisa.
Haimuhusu kabisa. Alafu unajua huenda kama kweli si mzazi mwenzie, huenda waliachana kabisa, yani ile kuachana, unajua kuna kuachana kabisa, kila mtu akachukua 50 zake, huyu hapa huyu kama ni 50.
Sasa unaona sasa kwa nini bado yani Mama Dangote hawapatani na ule mwanamke?
Huenda kuna vitu ambavyo huwa anaviona Mama Dangote haviko sawa, au anatuma vimeseji.
Anamrushia tu madongo na
Unajua kama umeachana na mwanamke, kwa mfano labda mimi niwe na mwanamke wangu afu tukaachana, sina labda maisha yangu yalikuwa bado yapo chini, afu nikabahatika kupata kamchirizi fulani hivi kama Uncle Shamte hivi otea hivi akatoa kwa Mama Dangote, pesa ikawepo, maisha yakawa ni burudani, asema akawa ni mtu mzee wa kubadilisha mandinga, anabadilisha pamba kali, anang'aa fresh. Kwa lazima yule mwanamke atasema da, sasa hivi kidogo kashapiga hatua. Kwa hiyo unajikuta kama mliachana kwa sababu ya labda uchumi, lazima ataanza kutafuta mara moja moja. Akijua kwamba hivi Labda yeye mwenyewe ndo alikataa kuvumilia akiamini kwamba wewe huwezi kupata kitu chochote, huna pesa, mimi siwezi nikaendelea kukaa na wewe hapa karibu.
Alafu naye mwenyewe ndo alikataa kuvumilia.
Bora tu niache mimi niende zangu na endelea na maisha yako. Mwisho wa siku nabahatisha mchirizo wa pesa. Wanaanza kujirudisha wenyewe. Wakawa wanajitumisha vimeseji, mambo vipi, uko poa? Si nini inakuwaje? Umeamka salama?
Sasa Mama Dangote akiona hivyo anasema hey, kuna stress za hela na stress za mapenzi.
Akiona hivyo.
Hala.
Kwa hiyo ukiona hivyo ujue mambo hapa huyu ana shida na hela. Kwa hiyo jamani, mvumilie uliye naye kwa sababu hujui kesho yake. Kwa sababu kila mtu ameandikiwa maisha kwamba wewe hakuna mtu ambaye ukipambana na ukimwamini Mwenyezi Mungu utapata maisha bora ambayo kila mtu anayo. Kila mtu anayohitaji kuwa na maisha bora, unaona.
Pambana yani.
Kwa hiyo cha msingi tu ni usikate tamaa.
Au kama unapoachana na mtu msiachane kwa ugomvi.
Kabisa.
Labda anakoenda akapata mchirizi, mwanamke akawa anakujali mwanaume huko uliko.
Kabisa.
Akawa anachukua kwa bwana wake anakutumia kisirisiri.
Anakwambia, sasa, yaani, hata Wengi mno.
Hivi unajua kuna maisha?
Unajua kuna mwanamke labda alikuwa na mshikaji fulani, waliachana kwa sababu ya maisha magumu, lakini alikuwa bado anampenda.
Wanampendana.
Sasa inafikia hatua mwanamke asema, da, siwezi kuvunja ndoa yangu. Tumefunga ndoa, si msikitini, si kanisani. Sasa cha msingi mimi nitakusaidia, nitakupa mtaji. Tutakuwa tunaongea, yani nitakuwa nakutumia hela hivyo, nitakutafutia hata milioni 10, wewe fanya biashara, ufanyeje? Ujiepushe na wewe.
Upendo wa dhati haufi.
Yani maana yake hizo waga zipo sana hizo. Au maisha mengi sana.
Sasa Uncle Shamte hapa amposti picha akiwa yeye pamoja na Mama Dangote na kusema kwamba wengi wanatamani. Wengi wanatamani. Sasa najiuliza wanatamani nini?
Wengi wanatamani.
Yani kwamba wakiwaona hivi Uncle Shamte na Mama Dangote. Uncle Shamte anasema wengi waga wanatamani.
Wanatamani wawe kama wao.
Sasa Uncle Shamte anasema sijui wanatamanigi nini kutoka kwao.
Kwa wakiwaona hivyo
Wanatamani lifestyle. Wanatamani wanavyopendana.
Unajua
Wanatamani wanavyotoka out kwenda kula bata.
Wanasema kwamba Mama Dangote na Uncle Shamte ni wazee, ni watu ambao wa makamu tu wanasema ni wazee, si wazee, si watu wa makamu ambao wanapendana kuliko hata vijana. Yaani ile wanavyo show love, yani wanavyoonekana wako wote wanacheka, wanabebana, mara Mama Dangote anambeba, baba nani mzee Uncle Shamte anambeba Mama Dangote nini anamnyenyua. Yaani wanapendana kuliko hata sisi vijana. Kwa watu wanataka
Lakini mimi hawanisikia. Kwa mke wangu hawa.
Wasi hata siku sijawahi kuona ama hao wenyewe wanabebana barabarani na wanapost Instagram, watu tunaona. Wewe hujawahi kumpost mke wako, unaogopa, una mchepuko mingine itaone, watakusema, "He, kumbe na wewe ndo mtu wako." Unajua wenyewe hawaogopi, hawafi kitu chochote. Ukimpenda mke wako usimfiche, ukimpenda mume wako usimfiche.
Mimi Nimempost status.
Sasa status unaweza afu unaweka private.
WhatsApp.
Yaani au yeye tu ajione, only me. Unajua zile una wale wengine wote unawaficha, Alafu yeye ajione peke yake. Kwa maana unakuta au unachagua tu baadhi ya watu waone, wale wengine ambao wanasema hapa hivi mdada hivi akiona itakuwa ni so, ataniuliza huyu ni nani, una mute alafu watakaoona ni wale wale ambao umewaselect wewe. Kwa Mama Dangote na Uncle Shamte wanapendana, wana mapenzi yale ya kweli, ndio maana watu wanatamani wawe kama wao.
Kama wao.
Of course wako vizuri sana.
Sasa Uncle Shamte anasema wanatamani nini kwa kutoka kwao?
Wanatamani wapendane na watu wawe na mapenzi kama Uncle Shamte na
Wao wana pesa pia ndugu yangu. Ukiona hivi watu wanapendeza nini fresh, hela.
sio kwamba wameridhika tu na maisha nini.
Hela pia utaridhika na maisha bila hela.
Sasa ndugu yangu unaweza kuridhika tu hata kama unapata shilingi 2000 per day nini, maisha yanaendelea. Mnapendana. Unajua kuna watu hao hivyo, tupo wengi sana ambao tunapata hela, hela ni ndogo lakini umeridhika na mpenzi wako, anakupenda, anakuthamini, asubuhi tu mume wangu nimekuandalia hapo nguo za kazi, uende kazini. Mume wangu yani akifika pole na kazi mume wangu za majukumu vipi, lakini leo umefanikisha chochote mume wangu. Wale wapo hivyo, wapo wengi sana. Mnavumiliana tu kwa sababu ni swala la muda tunasema. Kupata pesa na kukosa pesa ni swala la muda tu, yani unaweza ukakosa leo kesho ukapata, ukapata leo kesho ukakosa. Kwa hiyo ndio hivyo, ni maisha. Kwa hiyo mnavumiliana, mwisho wa siku mnafurahi tu, yani mnaridhika na maisha afu mnafurahia. Kwa hiyo maisha ni haya haya. Kwa hiyo ukishika msongo wa mawazo unawaza mimi hii nitatoa lini? Mwanamke anakuwa anawaza mketi mke wa fulani, dada wa fulani pale kasuka hivi vizuri, mimi ndio nisuke shilingi 500. Hapana, maisha ni hatua. Huyo kasuka za shilingi 10,000 na ipo siku
Kesho utasuka za 15,000.
hivyo tu maisha yanabadilika. Kwa hiyo muwe na upendo wa dhati kama Mama Dangote na Uncle Shamte.
Kwa kuna watu ambao wanawafuatilia kama role model eti.
Ya, wengi sana. Wengi sana. Yaani watu wengi wanatamani wawe kama wao. Mimi
Role model kwamba mimi role model wangu katika mahusiano Mama Dangote na Uncle Shamte.
Na mimi nikija, wanasema na mimi nikija kukua nikafikia umri kama huu, mke wangu kabisa nikafikia, tukafika wote mpaka umri huo, tutapendana sana. Unajua siku hizi kupata mwanamke ambao unawezeshana naye ni kazi. Yaani uanze naye labda kwa mfano sasa hivi uanze naye labda umeoana mna miaka hata huyu hapa na 29, huyu hapa mwanamke na miaka hata 24 au 25, mkaishi wote, mkadumu, mkaenda mpaka mkafikia huyu hapa ana 52, huyu hapa ana 40 na kitu. Inakuwa ni kazi sana siku hizi. Siku hizi yani miaka miwili, mitatu, minne, mitano mmeenda sana. Ukamwambia mimi nimechoka, nimeshakuchoka, sina hata yani mimi sitamani hata kuwa na wewe kabisa, ondoka. Si ni kwa nini siku hizi? Lakini mbona sisi wazazi wetu walikuwa wanadumu sana. Mtu anakaa miaka yani mpaka mnakuwa nyie bado hapo wote mpaka anakuwa wazee. Mpaka ile kauli ya kwamba kifo kitawatenganisha, mmoja mmoja anaanza kutangulia mbele za haki. Kwa lakini siku hizi haya mapenzi hayapo. Sijui kwa nini siku hizi, sijui ni nini. Inabidi turudi tulikotoka kama kwa wazee wetu bana. Siku hizi mabinti mshavuruga sana. Mambo mengi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.